Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Naam, karibu tena Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayokuwa yanatukia hapa Tanzania lakini pia na duniani kiujumla. Majina yangu ni Dickson Stefan ambaye najaribu kukuletea taarifa za habari lakini pia na matukio yote ambayo yanakuwa yametukia hapa Tanzania na Afrika Mashariki lakini pia na duniani kiujumla. Tanzania, mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, mama yake mzazi wa Fredrick Sumaye ambaye alikuwa ni waziri mkuu katika serikali iliyoongozwa na Rais Mkapa alifariki dunia, na miongoni mwa matatizo ambayo yalikuwa yanamsumbua ambayo yalipelekea mwili wake kudhoofu kiafya na kisha kumpelekea kupoteza uhai yalikuwa ni matatizo yafuatayo. Tatizo la kwanza lilikuwa ni tatizo la moyo ambayo lilikuwa linamsumbua kwa kipindi kirefu, lakini baadaye akaanza kusumbuliwa na miguu, misuli ya kwenye miguu ambayo ilimsababishia kushindwa kutembea vizuri, lakini pia alipatwa na tatizo la mifupa ya mgongo ilikuwa imesagana na hivyo kumsababishia maumivu makali sana ya mgongo. Lakini baadaye akapata tatizo jingine ambalo lilikuwa ni tatizo la mapafu. Mapafu yalimsababishia yeye kushindwa kupumua vizuri na kuweza kupata hewa na kuexchange hewa nje, yani kuingiza hewa ndani na kutoa nje. Na hili ndilo tatizo lililokuwa kubwa ambalo mwishoni lilimpelekea tatizo la kushindwa kupumua kabisa na baadaye kupoteza uhai. Lakini mama huyu aliyefariki ambaye ni mama yake wa Fredrick Sumaye alikuwa na wajukuu na vitukuu pamoja na vilembwe, lakini yeye amefariki akiwa na umri wa miaka 102, yani ameishi karne moja na miaka miwili. Lakini pia Fredrick Sumaye ambaye ni mtoto wa tano wa mama huyo hivi sasa ana umri wa miaka 68, na Jumamosi hii iliyopita tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 katika kijiji cha Hendasaki ndipo yalipofanyika mazishi ya kumuaga na kumzika mama yetu pendwa, mama yake wa Fredrick Sumaye katika kijiji cha Hendasaki, na yalifanyika hiyo ni siku ya Jumamosi. Pole kwa familia ya Fredrick Sumaye kwa kumpoteza mama yao mpendwa, lakini pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote, lakini pole kwa Watanzania wote, kwani mama huyu ndiye alimzaa Fredrick Sumaye ambaye ameshawahi kulitumikia taifa hili akiwa kama waziri mkuu katika serikali iliyoongozwa na Benjamin Mkapa. Sisi kama Kaskazinimix tunakupa pole familia ya Fredrick Sumaye, lakini pia na marafiki, ndugu jamaa wote wanaoizunguka familia ya Fredrick Sumaye. Majina yangu ni Dickson Stefan ambaye nimekusogezea ama nimekupa habari hii ambayo ilikuwa inahusiana na kifo cha mama yake wa Fredrick Sumaye ambaye ameishi miaka 102. Lakini pia nakusihi sana usiache kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Lakini mwendelezo wa habari hizo kwa kina zaidi zinapatikana Kaskazinimix YouTube channel, na kusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha kengele kwa ajili ya kupata alarm itakayoweza kukufahamisha kuna tukio ama habari mpya ambayo tumeiweka katika mitandao yetu ya kijamii. Na kusi usisepe, maana hapa ndicho kisima cha burudani.